Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Ibrahima allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Rabbi zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna ya rabbal alamin. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi insha Allah kulingana na kalenda leo itakuwa tarehe 29 ya mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo mwezi ima inakwisha na tarehe 19 ama tarehe 30. Kwa hivyo tunatarajia maybe leo jioni tutaangalia mwezi, kama itapatikana tutafunga kesho tarehe 18 mwezi wa pili itakuwa Ramadhani, lakini inategemea mwezi. Tutaandama, tutaangalia leo jioni, kwa sababu leo ni 20, mwezi huwa inaisha na 29 ama 30. Kama hakupatikana basi tunakamilisha Shaabani kesho 30. Kwa hivyo itakuwa kesho kutwa ndio itakuwa Ramadhani, lakini leo jioni tutakuwa na mashekh wote hapa katika Jamia Mosque, tutaangalia mpaka saa 2 tupate report katika area yote katika Kenya, hata nje jirani yetu, nchi ya jirani yetu, tunangoja mahali popote ambayo tutapata ya kwamba imepatikana mwezi kirasmi, basi tutafunga kesho. Isipopatikana mahali popote tutafunga kesho kutwa. Kwa hivyo tunaangalia leo jioni mwezi, na Waislamu mahali popote wako wajue ya kwamba Ramadhani imetufikia, na tunaombea Mwenyezi Mungu ile Ramadhani ya rahma ya Mwenyezi Mungu atusamihie dhambi zetu, na ni mwezi ambaye ni mtukufu zaidi, mwezi ambayo thawabu yake hawezi kuhesabika. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza, na Mwenyezi Mungu pia ametueleza, anatuambia asomu li wa ana ajzi bi, somo ni yangu na ya mimi ndio nalipa malipo yake. Kwa hivyo tunajua ya kwamba hii ni mwezi ambayo Muislamu anatakikana afunge kwa kila jambo ambaye ni mbaya. Ufunge kwa macho, ufunge kwa masikio, ufunge kwa kuamini Mwenyezi Mungu ili utongoje thawabu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mumefaridhishwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tuliovamilisha. Allah anasema kama tuliofaradhishwa kwa umma ile mbele yenu. Kwa hivyo ni sio sisi ndio watu ya kwanza kufunga mwezi wa Ramadhani, bali wale ambao umma ambayo ilikuwa mbele pia walikuwa wamelazimisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo sisi tunangoja mwezi ingie, na pamoja na rehma yake na heshima yake tutafunga zote pamoja. Na kwa wale ambao labda wanaona mwezi bado, kawaida ya binadamu, unajua mwezi inapatikana mahali moja, inaweza kuonekana kaunti moja na kaunti nyingine labda haionekani. Kwa hivyo hakuna khilafu kubwa ambayo watu wanakosana juu. Mahali popote wewe kwako ukipatikana, wewe funga Ramadhani. Mara nyingi watu wanafunga na Saudia kwa sababu Saudi ndio jicho ya Waislamu mahali popote katika dunia, na wao akipatikana kwao, sisi huwa tunafunga na wao. Na kuna wale ambao wanasema mpaka apatikane kwao hawatafunga. Kwa hivyo inategemea, na hakuna haja ya khilafu kubwa, hakuna haja ya nini. Wewe unaweza patikana kwako au uonekane kwako na usionekane kwangu. Kwa hivyo inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu Ramadhan Mubarak, Mwenyezi Mungu awabariki, atubarikie zote na atufikishie tufunge kwa njia ya heshima, njia ya kuhuruma, njia ya adabu, na ufunge Tutakuja kuongea katika hii Ramadhani ile mabtalatu som, kitu gani anaharibu somo yako, kitu gani anakuharibia somo yako. Tutakuja kuongea kwa urefu na tutafafanulia zaidi katika miezi hii mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tunangoja leo jioni Waislamu mali popote wako wajue Ramadhani uko tayari, uko mlangoni. Naweza kuwa leo jioni mwezi iendame ionekane, tufunge kesho. Kama hataonekana tutafunga kesho kutwa. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tufike kwa salamu, tufunge tukiwa na salama na amana katika nchi yetu, na hasa katika hii kaunti yetu ya Isiolo ambayo iko masukosuko kidogo ya amani, na tunaomba Mwenyezi Mungu atupatie amani na salama katika hii kaunti yetu. Kufunga, kitu ya kwanza ni imani ya mtu, na vile Mungu alilazimisha mtu anafunga, na tunafunga kuanzia saa 11 ya asubuhi, ndio utakuwa saa 11 asubuhi ikifika, basi utafunga mpaka maghrib ambaye itakuwa karibu saa 1 kwa wakati huu, saa hii karibu saa 1 ya jioni utafunga. Na ni mzuri zaidi mtu kuamka kukula dako yake, chakula yake ya jioni, wakati ile ya suhur unafaa kukula. Alafu mchana mzima watu wanakaa bila kukula, bila kukunywa maji, bila kukula chochote, kulingana na uwezo yako. Kuna wale ambao ameruhusiwa wasifunge. Kama mtu ni mgonjwa sio lazima afunge. Kama ni mtoto mdogo ambaye hajafika umri ambayo balugh sio lazima afunge. Kuna wamama ambayo wajawazito na ambayo labda ita affect kwake kufunga Ramadhani, haikubali kufunga. Lakini watu ambaye Mwenyezi Mungu amewapatia afya katika miili mwao na wako sawa, basi hawa ndio wanakubaliwa wafunge mwezi huu siku 29 ama siku 30 bila kukula mchana mzima, na ukifika jioni wakati ya kufuturu, basi usiku mzima uko na ruhusa ya kukula. Kwa hivyo hivyo ndio nidhamu ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea, na tunaomba Waislamu wote mahali popote wafunge, ikiwa ujue ya kwamba ikiwa mimi ambayo ninaongea na wewe sikuoni, Mwenyezi Mungu ndio anakuona. Mahali popote huwezi kafichika kwa Mwenyezi Mungu. Mtu hawezi kasema mimi nimefunga alafu aingie kwake, hiyo utakuwa umejidhulumu nafsi yako, sio ati unadhulumu mtu yeyote ingine. Kwa hivyo sisi imani yetu ya kwamba kufunga mwezi huu vile ambayo Mwenyezi Mungu ametulazimisha tufunge. Kama kuna lolote labda tutaendelea kuelimishana, kufahamishana, kuelewana, kuelezana. Pia tunasema ya kwamba kuna watu ni aina tofauti. Kuna watu ambaye fukara ambaye hawamiliki chochote. Tunaomba kila mmoja aangalie jirani yake, kitu ya kwanza. Ya pili, kama Mwenyezi Mungu amekujalia na uko na mali, unakaa kwako uko mzuri, basi usaidie jirani yako, usaidie miskini. Hii ni thawabu kubwa zaidi, thawabu kubwa zaidi. Hata kama uko na tende, peana mali huko. Kama uko na maji, peana mali huko. Kama uko na unga, kama uko na sukari, mali popote, na ambaye ame jirani yako ama wafukara ambaye hawana lolote, kama unajua basi peane, na wewe utapata thawabu kama ile yako ambayo umefunga. Unapata thawabu kama ile ambayo umefunga bila kukatika yako, unapata thawabu. Kwa hivyo kusaidiana katika hii mwezi mtukufu wa Ramadhani ni muhimu zaidi. Tufunge na pia tusaidiane mahali popote tuko, hasa katika kaunti yetu hii ya Isiolo kuna mafukara wengi sana. Bande kwanza, bande ya Bula Pesa, kuna watu ambayo wako kwa hali ambayo ni mbaya zaidi. Tunaomba Waislamu wajitokeze, hata serikali maka yote, serikali yetu ya tukufu ambayo tunayopenda, wamesaidia watu, wametuma chakula mingi wakati hii mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mara nyingi wakileta wanatupatia chakula Na sisi tunagawia kwa wale ambao mskini ambao tunawajua, bila kwa wale ambao wanajiweza. Tunawapatia wale ambao hawajiwezi, na hiyo kila mwaka inafanyika, na tunaomba serikali pia atuangalie, serikali ya county na serikali ya national yote. Kama mwaka iliyopita president yetu tunayopenda Uhuru Ruto ametuma lori kadhaa, Ruto ametuma lori kadhaa kwa Isiolo, mpaka tumepeleka Garbatula, tumepeleka Marti, yote tumepeleka Isiolo hapa, tumepeleka kila mahali, na tunaomba pia mwaka huu president yetu William Samoei Ruto aangalie hali ya saa hii. Pia hali sio mzuri sana kwa ajili ya jilali, watu wameumia zaidi, wanyama ambayo wako nayo wameanza kukufa, hali sio mzuri. Kwa hivyo tunaomba serikali waangalie raia yake wasiumie, na kufunga ni lazima, mtu hata kama hana kitu anafunga, anajaribu kufunga, lakini kama jioni ukifuturu huna lolote pia ni ngumu sana. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu kila la kheri, na pia wale ambao wanatoa sadaka yao kwa njia mingi, kwa njia mzuri, basi Mwenyezi Mungu hawazidishie. Tunaombea kila moja, Mungu atubariki na tubariki zote, wabariki nchi yetu, tupatie amani katika nchi yetu, ili tukae kwa njia mzuri zaidi, kwa masikilizano, kabila yote ambayo katika Kenya wakae na amani bila masukosuko yoyote, bila kusumbuana, sababu hii nchi kama hii haipatikani kwa saa hii. Angalia majirani yetu yote, angalia majirani yetu yote, angalieni vile wanavyokaa. Wewe huna mahali popote ambayo kesho mambo kitendeka mbaya utatorokea. Kwa hivyo tukae na amani, na hata wakati ya campaign ikifika.